Leo nimepata nafasi ya kuja kwenu kwanza kuwashukuru sana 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 kwa kunipa ridhaa na kunichagua kwa kura nyingi. Masike nafikiri kwa namba moja, toa kura nyingi sana kunichagua. Kwa kweli nipende kuwashukuruni sana sana ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu wa Masike kufanya maamuzi sahihi, hakufanya maamuzi ya kukosa, mfanya maamuzi sahihi kwa kunichagua kuwa diwani wenu. Naamini hamkukosea kwa sababu mimi najijua ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya wananchi, na nitajitoa na nitaendelea kujitoa kwa nyinyi, hususani kijiji chetu cha Masike, kwa sababu kijiji cha Masike nafahamu changamoto zake zaidi ya vijiji vingine, na changamoto hizo lazima tushirikiane nyinyi, mimi na nyinyi, ili tuyatatue mgogoro. Na kuna changamoto nyingi ndani ya kijiji chetu cha Masike. Lakini baada ya kushukuruni nyinyi, nikaona sasa nije kwenu mnipe kero zenu, changamoto zetu ndani ya kijiji chetu cha Masike na tuitatue hizi kero. Mimi ni mwakilishi wenu kwenda kusemea kule halmashauri yale ambayo yanashindikana, lakini tunajua namna gani kuyatatua. Kwa hiyo nimekuja kwenu ili tushirikiane nyinyi pamoja, wakina mama, vijana, wazee, wananchi kwa ujumla, tuone kero zetu ndani ya kijiji chetu ni yapi, ni yapi ambayo tunaweza tukatatua. Ndio maana kama alivyoongea mtendaji, huwa tunatembea na wataalamu pale pale ambapo inaweza kutolewa jibu, ni hapa hapa jibu linapatikana. Ambapo hawezi katolewa jibu, basi na mimi nachukua napeleka panapohusika.
Ndugu diwani, tunaomba hilo swala likufikie kwamba ni madarasa wameshafika darasa la tatu, mwalimu tunaye mmoja tu, na kama unavyojua kwamba Bugoga kule na Masike mbali, kufika Moche mbali. Sisi wengine hatukupata elimu kwa sababu ya umbali wa shule, hatukutoka tumeelewa. Kwa hiyo haipendezi tena watoto wetu nao waendelee kudumaa kama tulivyodumaa sisi.
Kuna wengine wana mifugo, kuna wengine wanatembea kwa miguu, hawana uwezo wa kununua magari. Na hata kama huna uwezo wa kununua gari, kuna siku itafika gari itafika kwako tu, hata kama huna uwezo wa kununua gari. Lakini haya mabarabara za mitaa, kuna muda tulikaa kwenye kikao, tulikaa kwenye semina. Semina ile ilikuwa inahusu ramani ya kijiji. Ramani ya kijiji tulipata barabara za mitaa. Barabara za mitaa hizi hatuzioni. Kuna barabara hiyo hapo inatoka kwenye hapo kwenye nani uwanja wa mpira. Wakati nimeolewa hapa ilikuwa barabara kubwa sana, watu walikuwa wanapita na baskeli kuteremka mpaka huko Mori. Ile barabara naona kama inakufa. Kuna barabara inapita sehemu hii mpaka Mburi. Hiyo barabara imekufa, lakini ni barabara za mitaa, sio kwamba eti barabara kubwa kwa gari. Na wenye mifugo wanalalamika, na vitongoji wapo wanaona, wengine wameshamilikisha kabisa, hata ng'ombe kupita shida. Ng'ombe tena inarudi inapita kwenye shamba la mtu. Hata wengine wanachukua tena, yani shamba la mtu ndio inakuwa barabara tena, inapitika hata kwa pikipiki, na barabara za mitaa ipo, kwa sababu wengine wamefanyaje? Wameziba njia ya mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili swala katika serikali yako ya mitaa ifuatilie.
Yula. Hivi kera mjui?
Nimejua.
Tumeambiwa kero. Kero ni mwenyekiti. Mtafanyaje maendeleo bila mwenyekiti? Tangia kwenye kikao cha huyu diwani mpaka leo hatuna mwenyekiti. Na kama kweli alikuwepo mwenyekiti yupo, leo yuko wapi? Hatuna mwenyekiti. Tutafute mwenyekiti kwanza ndipo maendeleo baadaye.
Ndio.
Sasa mnakoenda huko, ina maana mambo, yani maneno yenu ambayo mnaongea hapa, mnamwaga kwenye ziwa. Tutafute mwenyekiti kwanza hapa leo, ndipo hizi kero tumkabidhi mwenyekiti huyo. Kwa hiyo tuongee mbele ya mwenyekiti chini ya diwani. Lakini tunaongea hivi, tunaongea hewani, kesho akiondoka hapa, huyu ni diwani wa kata. Sisi tunabaki hapa bila rais. Rais wa kijiji ni nani?
Mwenyekiti.
Mnai?
Hatuna.
Sasa mnaongea nini?
Mimi nina swala moja kwa diwani, kichwa diwani wetu.
Umezungumzia kuboresha shule ya msingi Masike, yale majengo, si ndio? Sasa mimi naomba hivi, kuboresha majengo ya shule sio tija, bali tija ni kuboresha taaluma. Shule ya msingi Masike ni shule ambayo haina walimu, kama wapo ni wanne au watano, nafikiri wako wanne. Sasa shule ina wanafunzi 600 kitu kwanza chekechea mpaka darasa la 7, kuna walimu wanne. Kwa kweli kitaaluma hawawezi wakasucceed.
Waheshimiwa, mimi napenda kuzungumzia jambo moja tu, na mimi jambo nitakalolizungumzia mnisamehe, ninaitwa Owino Widi kwa jina fupi tu, sio mzee, japo mzee kuna nyeusi. Ndugu zangu, nafurahi na nasikitika, hayo mawili yote kwa pamoja. Mmezungumza hapa mambo mengi sana, nimekuwa nikisikiliza kwa makini sana hapa. Mheshimiwa Diwani ameelezea namna gani atakavyoanza na anavyotaka kwenda na ikiwezekana amalizeje, yani kwa mafanikio, successfully kwa Kiingereza, kwa mafanikio, ili nawe na sifa kwamba na alikuwa diwani wa eneo lao wakamfurahia. Lakini na nyie mna matumaini kwamba kwa kuwa ni wa kwetu na sisi lazima tutapata chochote kutoka kwake. Ina maana kwamba na nyie mtafaulu faulu. Sasa jumla haya yote, hii ndoa hii iliyoko kati ya mpiga kura na ndoa kati ya mpigiwa kura, ndoa hii kuilinda, mnailindaje hii ndoa hii? Mbona naona mtashindwa kuilinda hii ndoa ngumu. Muwe waaminifu, muwe waaminifu. What do I mean? Ninamaanisha nini? Kama hicho. Maana yangu ni nini? Wale wote wanaojitolea kufanya kazi hiyo ndio wanaoweza kufanikisha, na ni kwa uaminifu.